Okay, mtazamaji wa Simamia TV, leo tuko Mkaliza, kata ni Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera, na kuna wana washikaji ambao wapo kwenye kijiwe chao. Naweza nikasema ni vijana ambao wamejiajiri, wanatengeneza kitu cha pikipiki. Hii sijui wanaita garage sijui ni nini, lakini wenyewe watatuambia kwamba hii inaitwaje. Mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida tupo.
Unaitwa nani?
Naitwa Sferozio King Madisi, wengi wanapenda kuniita King Madisi hapa Mabawe.
Kwa nini King?
Niliamua kujiita King maana nipo kwenye ufalme wangu hapa hivi.
Huu ndio ufalme ambao umetengeneza. Hii ni garage au ni nini?
Hii ni gereji tunatengeneza pikipiki.
Na kwa Mabawe hii kuna garage ngapi za kutengeneza pikipiki?
Mabawe hii gereji ya pikipiki ni hii hapa. Hii ya kwetu.
Hii hapa. Kwa hiyo ukajiita King kwa sababu uko peke yako. Pengine kwa siku hapa mnatengeneza pikipiki kama ngapi?
Kiukweli kuna siku unatengeneza hata pikipiki tatu au kuna siku hautengenezi kabisa, ila haiwezi kupita siku bila kutengeneza pikipiki.
Na hapa ulianzisha wewe kama wewe, na ninaona kuna wengine kama wawili watatu ambao wako hapa au wako chini yako.
Hawa ni wanafunzi, nimewafundisha, wengine ndo wameshajua, ndo unaona wanapiga piga kazi hapa hivi.
Na pengine huoni kuwapa ujuzi watu kama pengine wanaweza kapindua ufalme wako.
Hamna, inatakiwa kitu ukikijua na mwenzako akijue.
Okay.
Ili hata ukitoka kwenye huu ufalme mwingine atawale.
Na pengine wakimaliza mafunzo yao haya, wataendelea kufanya kazi hapa hapa au wanaenda kufungua gereji zao?
Kiufupi, mtu akijifunzia hapa akajua, anaweza kaamua aendelee kukaa kwenye huu ufalme au akafungue ofisi yake sehemu nyingine huko mbele.
Hivi gereji yako ina jina?
Hamna, bado sijaipa jina.
Na pengine shughuli hizo ambavyo unakuwa unaziendesha, pengine kuna malipo ambayo unakuwa unayatoa serikalini,
Ndio waga tunalipa.
kama kiasi gani?
Kwa mwaka tunatoa kodi serikalini, wanatutoza 112,500.
Kupitia TRA au halmashauri?
Halmashauri tunatoa ushuru wa halmashauri.
Okay. Kwa hapa unatengeneza tu pikipiki au unatengeneza pikipiki na kuuza vifaa?
Hapa tumeweka, tunatengeneza pikipiki tu, vifaa tunanunua sehemu nyingine humu madukani, tunaleta hapa tunapachika.
Okay, nitarudi kwako kumalizia kipindi, niongee na washikaji ambao umesema ni wanafunzi wako kutoka kwenye ufalme wako. Mambo vipi kijana?
Poa, shikamoo.
Marhaba kama kaa.
Kama kawa fresh tu.
Unaitwa nani?
Jackson Aliseni.
Miaka mingapi?
17.
Unazaliwa wapi?
Mkaliza.
Okay, una muda gani hapa?
Na kama mwezi, kama miezi 3 hivi.
Kama miezi 3. Na pengine sasa hivi umeshajua au ndo wanaendelea kupiga brush?
Ndo naendelea kupiga brashi ili nione kama nami naweza kupata.
Hivi hii ni kipaji chako toka zamani kwamba ulikuwa unatamani uwe fundi pikipiki au umefanya ili upate pesa? Yaani hii ilikuwa ni kipaji chako toka zamani kwamba baadaye ukiwa mkubwa utakuwa fundi pikipiki au unafanya ili upate hela tu?
Hamna, ni kipaji changu hiki.
Kwa hiyo tunaamini kwamba utakuwa fundi mkali. Na mpango wa kumpindua mwalimu wako ni?
Ndiyo.
Ikiwezekana unampindua.
Unyama sana.
Unampindua unyama sana. Uko vizuri bwana. Kijana anasema ana miezi 3 hapa, lakini anasema yeye atampindua mwalimu wake ambaye ndo amesema ndo mwenye ufalme wa hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Ndiyo.
Jina nani?
Andrea Deus
Andrea Deus, mkazi wa wapi?
wa Mkaliza.
Mkaliza. Una muda gani hapa?
Miezi 4.
Miezi 4. Pengine mpaka sasa hivi umeshajua au bado kuna vitu vinakuzingua?
Bado kuna vitu vinanizingua.
Kama vitu gani?
Kushusha injini.
Labda pengine unadhani itakuchukua muda gani ukiwa umeshajua?
Kama mwaka.
Mwaka mzima. Labda pengine hii ilikuwa ni ndoto yako toka ukiwa mdogo kwamba utakuwa fundi pikipiki, au pengine ni kitu ambacho kimekuja kwamba unaona nikiingia huku naweza nikapata hela.
Nimeamua tu niingie humu kwenye ufundi.
Ili upate hela au ni kipaji chako kabisa?
Ni kipaji changu.
Na pengine tutarajie King Madisi utamwangusha chini au ataendelea kuwa mfalme na kuwatawala?
Tutamzidi.
Utamzidi. Kwa ajipange. Okay. Maliza na majina yako niende kwa mwingine.
Andrea Deus.
Brother, hebu tuambie pengine changamoto zipi ambazo unazipitia hapa?
Changamoto hazikosi kwenye kazi, na wewe najua. Kuna kipindi unaweza ukatafuta spare ukaikosa, ukaitafuta hata Kabanga. Unaona umeshatumia usafiri na kama mazingira uliopo hiyo spare unayoitafuta haipo.
Unatumia kwanza nauli kwenda.
Kuifuata spare yenyewe.
Sasa ni kitu gani ambacho labda kingefanyika kwa hapa kwenu Mkaliza ili pengine kazi yako iweze kwenda vizuri?
Kama kuna mtu angekuwa na mtaji angefungua hata duka kubwa la spare ili mtu akitaka hata spare asifate Kabanga tena, aipate hapa hapa Mabawe.
Kwa unamuita mwekezaji au wawekezaji waweze kuwekeza kwenye spare za pikipiki.
Ndiyo, maana fursa zipo za kuuza spare za pikipiki hapa Mabawe.
Okay, na wamiliki wa pikipiki pia wamekuwa wengi.
Ni wengi sana. Ukiangalia vyombo vingi vya usafiri hapa Mabawe ni pikipiki.
Pengine sasa zungumza na vijana wenzako, kwa sababu toka mwanzo wewe ulisema hauogopi kupinduliwa, uko tayari kupinduliwa, na umeonekana katika mazungumzo yako ni mtu ambaye anapenda kushare idea na vijana wengine. Hebu share na vijana wengine wa Tanzania ambao ni walika lako, wa chini yako, neno ambalo nalo kwao, kwa sababu inawezekana kuna wengine wamekaa nyumbani hawafikiri kujishughulisha na chochote au ni waoga wa maamuzi kuweza kuamua.
Mara nyingi unaweza kukuta mtu yupo hayupo kwenye eneo alilopo, hajishughulishi na chochote. Kama upo kijijini unaweza ukaja ukajifunza funza ufundi, maana unaweza ukasafiri ukafika huko mbele, hii fani uliyochukua hapa ukaishi nayo huko ikakutunza.
Na pengine namaliza sasa, mwisho kabisa, hii ilikuwa ni ndoto yako au shida za maisha zilikufanya uingie huko kwenye huu ufundi au ilikuwaje kuwaje?
Mwanzoni mimi sikuwa fundi wala sikuzani kama nitakuwa fundi. Yupo mwamba hapa anaitwa Runda. Yaani ndio mwalimu mkuu. Ukifika kwenye hiki kijiwe ndio mwalimu mkuu.
Runda.
Runda.
Sijui na yeye nizungumze naye, yuko wapi bwana Runda? Runda fundi mkuu, nipate neno lako hata moja rafiki yangu. Bwana Runda, mambo vipi?
Bali uko poa.
Wewe ndo fundi mkuu, engineer.
Hey. No master hapa na train washikaji hapa, tuje tutafuta hata buku hapa.
Bwana, sasa wewe ufundi huu uliutoa wapi?
Hii ngoma babu ni ya ukoo. Legeza.
Uko kuanzia kwa babu, baba mpaka wewe.
Eh. Babu, yani kila mtu, yani hapa ni kuchukulia tu fresh yani.
Na wewe umekuwa fundi kwa miaka mingapi sasa?
Mimi nahisi yani toka niko darasani la ngapi hivi, tuseme la pili yani. Naenda shule naenda na mitambo yangu nini fresh.
Unatengeneza. Na mpaka sasa umekuwa fundi mkuu.
Tengeneza kama yani fresh.
Hebu zungumza sasa na vijana wenzako hata maneno mawili hivi.
Ama neno mawili mimi nasema tu, kama unaona mambo mengine yamegoma, wajishughulishe na issue nyingine kama ufundi hivi. Ni vitu vidogo tu, yani uelewa wako ndio unakusababisha unafanyaje, unajipatia riziki hapa. Mtu mtengenezee chuma yake ikae poa, basi
Kwa hiyo wewe issue kama ya kushusha engine ya pikipiki ni kama kunywa maji.
mambo madogo tu. Yesu, unaona hapa,
Kwa hiyo engine ikikushinda mtu akanunue mpya tu.
anunue mpya.
Hawezi kupata fundi mwingine kama wewe.
Leo hii mashine ni nyingine, hayupo, pange tu.
Au sio? Mimi nikushukuru sana bwana fundi mkuu.
Hamna noma, asante brother.
Kana kwa jina Runda.
Jina la Runda.
Yaani hata katoto kanakotambaa kana.
Hata mtoto mdogo anamjua. Bwana, kutokea hapa kijiji cha Mkaliza, kata ni Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Jina langu mimi ni Anko, jina nyuma ya kamera yupo Mwafrika.